Waandishi wa habari, eneo la tatu ambalo nitaka kulizungumzia ni kuongezeka kwa fursa za masomo ya elimu ya juu na idadi ya wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu nchini. Serikali imeendelea kutekeleza kwa vitendo azma yake ya kuongeza wigo wa fursa za masomo ya elimu ya juu kwa Watanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 2 fursa mbalimbali za masomo zimeongezeka kama ifuatavyo. Moja, nafasi za masomo katika vyuo vya elimu ya juu katika programu za shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 157,770 mwaka 2020-2021 hadi 172,168 mwaka 2022-2023. Ongezeko hili ni la nafasi 14,398 sawa na asilimia 9.1. Ni ongezeko kubwa sana kwa vyuo vya elimu ya juu unapokuwa na ongezeko kama hili ndani ya muda wa miaka 2. Programu za masomo ambazo zimeruhusiwa kudahili wanafunzi wa shahada ya kwanza zimeongezeka kutoka 686 mwaka 2020-2021 hadi 757 mwaka 2022-2023. La tatu, wanaodahiliwa katika shahada ya kwanza wameongezeka kutoka 87,934 mwaka 2020-2021 hadi 113,383 mwaka 2022-2023, hii ikiwa ni sawa na asilimia 28.9. Hili ni ongezeko kubwa sana, halijawahi kutokea toka Tume ya Vyuo Vikuu ianze na toka tulipoanzisha vyuo vyetu vyote. Kwa muda mfupi kama huu kuweza kuwa na nafasi nyingi hizi ambazo sasa Watanzania mbalimbali wanapata fursa ya kujiendeleza.